Tayari ndo kuna kucha hapa, unaweza mkasikia ndege kidogo kwa mbali, kingali alfajiri tarehe 22 mwezi wa 7 2024. Nafikiri tuko kama siku 69 hivi, ni chini ya siku 70 kufikia siku ya uchaguzi, wiki 4 kamili, mwezi mmoja kutoka siku ambayo tunategemea Democrats watakuwa wanahitimisha mkutano wao wa kumtangaza rasmi mteuliwa wao, mgombea wao urais kupitia chama hicho. Kwa hiyo tarehe kama leo, mwezi mmoja ujao, wiki 4 kamili, mgombea wa Democrat atakuwa anakubali nomination, atakuwa ameshapata mgombea mwenza na kuwashukuru watu, na kampeni rasmi zinaanza sasa kuelekea Novemba 5. Kama ambavyo tumesikia jana, mambo yakabadilika, imekuwa ni juu chini, kumekuwa kuna hisia tofauti, kumekuwa kuna hisia za relief kwa maana watu wamepata ahueni, hasa upande wa Democrat. Kumekuwa kuna uoga fulani ambao umekuwepo kwa baadhi ya watu wa Republican. Sasa kumekuwa kuna kutokujua nini kitafuata. Kwa hiyo unazungumzia watu hawajui what the future holds, mustakabali wa kampeni sasa tutakwenda vipi, kwa sababu tayari kila kitu kitakuwa kimebadilika. Wakati tulikuwa tumeshajiandaa kwa rematch kati ya wazee wawili, ambayo ilikuwa ni kati ya rematch ambazo hazipendwi zaidi. Sasa inaonekana itakuwa ni rematch ambayo inambakiza mzee mmoja na mwanamke mmoja, mwanamke mweusi na Mwasia. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo limekuwa linaleta taswira ya aina yake. Lakini baada ya Joe Biden kuondoka, utamauliza nini kinafuata? Kinachofuata ni kwamba kufikia sasa kwa upande wa Democrats walikuwa wameshafanya uchaguzi wa awali, kura za maoni, na Joe Biden alikuwa ameshapata wanaitwa delegates wa kutosha. Kwa hiyo katika mfumo wa Democrat hapa ni kwamba unapokwenda katika kila jimbo, unaposhinda unakuwa una secure zile zinaitwa delegates votes. Kwa hiyo ni wale wawakilishi ambao wanakuwa wako secured kwako, na kuna wale ambao ni unsecured ambao wanabidi waje wapige kura siku ya convention. Kwa hiyo wale ambao tayari kulingana na idadi unaweza kusema kwamba ukishinda jimbo hili unapata secured delegates labda 20, alafu unsecured wanakuwa ni watatu. Kwa hiyo wale secured delegates tayari walikuwa wameshamfikisha, wamemvusha Joe Biden katika hatua ya kuelekea kuwa mgombea, na tayari alikuwa ameshakuwa nao wa kutosha. Lakini baada ya hili wale hawalazimiki kumuunga mkono mtu yote ambaye anamuunga. Kwa hiyo kitendo cha Joe Biden kupendekeza kwamba Kamala Harris awe mgombea ilikuwa ni pendekezo ambalo has nothing to do, haina chochote kuhusiana na kura ambazo delegates wanaweza kuzifanya. Sasa Kamala Harris pia anakuja kama mgombea wa tofauti kidogo, ni mwanamke, ni mweusi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kinachomlinda ndicho pia ambacho kinamwadhibu. Kama watasema tumpatie tu kwa sababu Joe Biden amesema hivi na alikuwa na makamu wa rais, by all means Joe Biden angefariki automatically yeye ndo angekuwa makamu wa rais. Lakini kama angesema tu kwamba oh, basi tumpatie yeye, wapo watakaosema kwamba oh, kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu ni mweusi, Democrat wanapenda sana masuala ya kujifanya wanajua haki, then anaweza akakosa kura kwa sababu kuna baadhi ya watu watahisi kwamba amepewa tu, amekuwa spoon fed. Na ndio maana katika ni yake ya kwanza, comment yake ya kwanza kabisa, licha ya kushukuru endorsement ya Joe Biden, lakini anasema kwamba I will work hard to earn and win the nomination. Kwa anatambua kwamba anafikiria kuwepo na namna ya kuwa na open, watu wengine waingie katika kinyang'anyiro, alafu kura zipigwe, lakini kwa sababu tayari watu wote ambao walikuwa wanafikiriwa kwamba wangekuwa mbadala wa Joe Biden, wote mbali na yeye, wote tayari wamekwisha kumuunga mkono, kwa maana kwamba pengine wanatamani kuwa wagombea wenza. Hiyo sasa inaondoa nafasi ya yeye kupata upinzani mkubwa sana. Wanaweza wakajitokeza watu na wakiingia pale wakagombea, kadri watu watakavyoweza kujitokeza naye akashinda, ile itampa haki na hadhi ya kuonyesha kwamba alipigania ile nafasi na sasa ameweza kuipata, na si kwamba amepewa tu kwa sababu hiyo. Kama nilivyopata kusema kwa awali, ilipata kutokea 1960 na ngapi, nafikiri ilitokea 1968 na sio 68, sijui 74 huko nyuma, ambapo Gerald Ford ndo alikuwa rais pekee wa